Watu wengi sana wanatamani kujua ama kuelewa njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza na wao. Na Mungu huzungumza na watu kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo kama umeshika njia moja, kuna siku nyingine anaweza kaongea na wewe kwa njia nyingine usielewe. Lakini kama utazijua njia tofauti tofauti, kwa hiyo Mungu atakapokuwa anazungumza kwa njia nyingine utamuelewa, na Mungu anapozungumza kwa njia nyingine utamuelewa, kwa sababu unazijua njia ambazo Mungu anazitumia ili kuzungumza na wewe. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kuhusu njia ambazo Mungu anatumia ili kuongea na watu. Njia ya kwanza ni njia ya ufahamu. Kwa hiyo Mungu huzungumza na watu kupitia ufahamu wao. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanasema hivi kwamba kuna roho nyingine kaniambia fanya na kuna roho nyingine kaniambia usifanye. Kwa hiyo Mungu anaweza kazungumza na mtu kwa njia ya ufahamu, na shetani pia anaweza kamzungumza na mtu kwa njia ya ufahamu. Kwa hiyo Mungu akizungumza na mtu kwa njia ya ufahamu, ni lazima huyo mtu atapata faida, kwa sababu Mungu anapozungumza na mtu, mtu anapofuata yale maagizo ya Mungu ama anapofuata yale maelekezo ya Mungu, moja kwa moja anapata faida. Lakini shetani akizungumza katika ufahamu, ni lazima utapata hasara. Kwa hiyo pale ambapo ulisikia sauti ukaifuata, na ile sauti uliyoifuata ukapata hasara ama ukakutana na shida ama ukakutana na tabu, ujue shetani alizungumza na wewe kwa lengo na nia ili upate hasara. Kwa hiyo shetani hazungumzi na mtu ili apate faida, anazungumza na mtu ili apate hasara, ili akosee. Mungu anazungumza na mtu ili apate faida, ili apatie mahali alipokosea, arekebishe, aweke mambo yake yawe sawa. Kwa hiyo kuna wakati ambao Yeremia akasema hivi, neno la Bwana likanijia na kusema. Kwa hiyo neno lilikuwa linamjia katika ufahamu wake, na alipokuwa akifuata anatekeleza yale maagizo ya Mungu ambayo yalikuwa yanaleta faida. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanapuuzia basi walikuwa wanapata hasara katika maisha yao. Na kuna wakati mwingine Daudi kuna mawazo yalimjia, yaani shetani alizungumza katika ufahamu wake, yale mawazo yakasababisha Daudi apate hasara, kwa sababu kuna wazo lilimjia likasema ahesabie wana wa Israeli. Mkuu wa majeshi wake akamkatalia, lakini Daudi hakusikia. Lakini alipotekeleza yale maagizo ama alipotekeleza yale maagizo aliyokuwa ameyapata katika fikra zake ama katika ufahamu wake, ndiyo yakamletea hasara kubwa sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo ilimlazimu aingie atubu, amwombe msamaha Mungu na Mungu akamsamehe, lakini tayari akiwa ameshapata hasara. Lakini asingeisikiliza ile sauti, basi asingepata hiyo hasara. Njia ya pili ni katika njia ya maono.